IDPs wale wamebakia. There is names, although waliingia mambo ya ukora sana. And kuna mashamba inapewa sasa na watu, watu ndio wanalima. Eh? Administration ni nini, madisi nini, ndio wanakatakata hiyo mashamba wakikula na raia wakora, na hiyo mashamba iko. Na it was bought for settlement. Iko hata Mumias yuko wapi, iko Nyanza, iko mashamba ilinunuliwa, watu wanasumbuka, hatuwasaidii walime, wae settled, and many shambas with the title and cases unnecessary. Kesi ambayo haina sababu yoyote. Watu wanauana kwa sababu ya mashamba. You have the title, the shamba is yours. Eh? Lakini siasa ya ukabila na ya pesa nane inaingizwa hapo ndani, siasa ya ukabila. Eh? Wakati shamba ilikuwa ya mzungu, why, ni nini ilikuwa inafanya iwe respected? Sasa ikiwa Mwafrika mwenzako mnaingia ukabila, mna hijack mashamba, mnakula mashamba ingine kwa njia haifai, mnaweka siasa ya ukabila, mna stick mashamba ingine kwa siasa ya ukabila. Eh? This thing, Your Excellency, should be so. There are so many work. Hata ukikaa ofisi namna hii, I think utaweza kuamka kwa kiti kwa ile kazi unafanya. Supplementary budget hivi fanya. Those are the way. Supplementary budget you are signing. Nasema hii inaenda huko, hii inaenda huko, hii itafanywa hivi, hii itafanywa hivi, hii itafanywa hivi. Yeah, those are the kind of work. Usikimbizwe na watu wa kuweka pressure mingi for nothing. Iko haja gani kuongoza ukose kumaliza, ukufe kwa sababu ya pressure, ukose kuwa na health mzuri kwa sababu ya pressure? Hiyo vitu yote, hawa ni wale wale wana Kenya wale, haya si wengine, eh? Na niulize ya mwisho nikimalizia, I have no problem with Raila Odinga, lakini mimi nauliza, twende kwa historia, ni serikali gani ameingia akaiwacha ikiwa na amani? Ni serikali gani ameingia na akatosheka? Kwa hiyo serikali ya KANU, ya Kibaki, ya Uhuru na hii yako. Saa hii unaona urafiki ni mzuri sana. When the deal is very sweet, think twice. When the deal is very sweet, think twice. Raila Odinga, he could have come, ni mzee, aanze kutengeneza mambo ya peace. Si mambo ya kusema mitego ilikuwa imetegwa, nimetegua. Na sasa hata mimi nimetega. Sasa hiyo lugha hiyo ya ukarabati na nini haisaidii chochote. Si basi kama ulitegoa mtego na ukategua, uondoe mitego kwa kila mtu wote, watu wakae kwa njia mzuri. These things are not helping. Na mimi nauliza zaidi watu wetu wa Rift Valley, don't agree hii ukabila to trickle down. You know what happened 2007. Na msisahau hii ni Pentagon. Pentagon ndio ileta hiyo mambo ya 2007. Let think twice, isikuwe ni Pentagon ili ya kuletea si shida. Hapana. Let's behave ourselves. Wacha tupange maneno, watu wasikize. If you don't want something, reject it. Lakini mimi nauliza watu wa Central, tuwe different from people of Nyanza. Hiyo mambo ya vita, vita, vita. Kwani Raila amekuwa Mungu? We don't have God. Even our president is not God. Raila is not God. Gachagua is not God. Kalonzo is not God. Uhuru is not God. All of us, we are Kenyans. Usipige mtu kwa sababu ya mtu. Mimi nawaomba Kenyans, usipige mtu kwa sababu ya mtu ule mwingine. There's nothing you get. I've been one of the casualties ya hiyo mashida yote. Kufanya siasa ya vita baada ya mtu kuingia ni yeye na familia yake. I've done several government na sijaona faida yoyote. That's why I've said myself, my work is peace, kuweka watu pamoja, kwa kuunganisha. Na mimi naomba nyinyi zaidi, mkiona ile watu wanapigania hii nchi na kutuweka kwa shida ya ukabila, pima mzuri uone what is the future yake, atakusaidia na nini? Utapigana, what are you benefiting from that? What is it? What are you going to benefit? Yawezekana pengine in one way the other, kama vita haijaanza, mtu huyo una support alikuwa anakupiga, alikuwa na haribu, alikuwa anafanya ukabila, Alikuwa anaajiri watu ya kabila zao. Sasa sisi tuanze kukimbia. Mimi naenda, I'm supporting so and so, mimi na support so and so, mkosane for nothing. What is it for? And we pray for our leaders. I agree with Uhuru what he said. We pray for our leaders. Yote tukue pamoja, tuwe united. This country is ours. Na wale wanafikiria.